Rudia tena.
Mimi hapa, nitume mimi Bwana.
Hongera kwa kutumika. Mungu amekutuma na umesema nitumie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapenda moto. Haleluya. Hii vijana, yani msilewe kwa bangi, msilewe kwa pombe, msilewe kwa mvinyo. Vijana mjazwe Roho Mtakatifu. Pigeni makeke kama hapa. Haleluya. Hey, haleluya. Namna hii mnazo nguvu vijana. Neno linasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu za kumshinda shetani.
Tunazo nguvu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu awasaidie.
Amen.
Asante kwa neno zuri.
Amen.
Vijana Ilomba, changamkeni jamani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yamesisitizwa maombi, changamkeni.
Amen. Amen.
Yamesisitizwa mambo mazuri, changamkeni.
Amen.
Haleluya. Mjivue gamba, msichangamkie yale mambo ya dunia.
Amen.
Haleluya.
Mkazie Baba.
Haleluya. Baba. Vijana, pokeeni hiyo neema. Mungu awatumie. Tunatamani hapa vijana mliolewa kwa Roho Mtakatifu. Mnachangamka, mnachemka. Haleluya, haleluya. Wangapi mko tayari vijana? Haleluya. Hebu piteni hapa mbele. Piteni wote. Hebu geukeni huku sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyesema ninawaandikieni vijana kwa kuwa mnazo nguvu za kumshinda shetani. Ile nguvu Bwana ukaiachilie kwa kanisa lako, kwa vijana walioko mahali hapa, nguvu ya kukutangaza Yesu, nguvu ya kukuhubiri Yesu, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya utumishi ndani yao. E Bwana uliye hai, utukumbuke Mfalme, utukumbuke mwaminifu, utukumbuke, onekana katikati yao. Wengine ni vijana wako kwenye ndoa, hata hawajui namna ya kufanya. Wape neema ya Bwana, kawatie nguvu ya hekima ya maarifa yako katika jina la Yesu. Lakini wengine hawako kwenye ndoa, wanatamani kuingia kwenye ndoa. Pokea upate. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akuambatanishe na watu na mtu sahihi ambaye utatembea naye katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. E Mungu aliye hai, wengine wanatafuta kazi mahali hapa ili wawe nguvu ya uchumi. Ninaomba uchumi ukaende kwao. Pokea neema ya uchumi katika jina la Yesu, ukafanye kazi zako ukafanikiwe katika jina la Yesu. Mungu asikupungukie, Mungu asikuache. E Mungu, ninakusihi tena katika jina la Yesu. Kuna watu wanatafuta biashara, wanatafuta mtaji, ninaomba ukauachilie kwa kijana mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwezeshwa katika jina la Yesu, ili nguvu ya uchumi, ili nguvu ya kiroho, vyote vikaambatane, vikae katikati ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ile neema ya mahusiano ikae katikati yako kwa jina la Yesu. Karo shakata rindro shakaterebosa, kwa sababu shetani anajua siri iko katikati ya mafanikio ya kijana, hivyo kuna mahali anafunga maisha yao, anafunga biashara zao, anafunga kila kitu kisiende, uchumi. Roho wa giza, shetani uliyelaaniwa, ninakuamuru huyu kijana, si nafasi kwako kutesa maisha yake, si nafasi yako kufunga hali yake ya maisha ya ndoa. Katika jina la Yesu ninatangaza sahihi kijana huyu kufunguliwa na minyororo ya shetani. Saa hii kila laana za ukoo katika jina la Yesu, maneno yote ya giza, toka, ashia kwa kijana huyu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kila mahali na kupinga kwa jina la Yesu. Achia laana zako, toka, nenda nazo kuzimu kwa jina la Yesu. Toka, ashia repa shakata, toka, nenda kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu unashuka sahihi kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja, anafunguliwa mbali na vifungo vya maonevu.
Achilia roho ya utumishi, moto wa Roho Mtakatifu ushuke katika kanisa hili. Inua watumishi wako watumike mahali hapa. Achilia karama, achilia karama za Roho Mtakatifu. Kila mmoja akaone uwezesho, akaweze kusimama mbele zako Mungu, akaweze kusimama nguvu katika kuomba, katika kusoma neno, katika kuhubiri, katika kutenda karama mbalimbali zikaachiliwe sahihi. Rapahekos sahihi katika jina la Yesu. Mungu, achilia karama zako, mlipuko mkubwa ndani ya kanisa ukatokee, kwa sababu watumishi wanaenda kuinuka katika jina la Yesu. Amen. Ndani ya kanisa tarajia wahubiri, tarajia waombaji, tarajia kila kazi zote kuinuka ndani ya kanisa kuanzia leo. Hii siku ni siku ya maongezeko katika utumishi katika madhabahu ya Mungu. Mungu awabariki. Na twende kwa amani yake Kristo.